Na mtazamaji, na kusabahi popote ulipo, ujambo na karibu kwenye taarifa zetu. Makala ni ya Undugu Matukio. Mie ni Salama na Mzima, yajayo ni vidokezo.
Zoezi la kuwapiga msasa wawaniaji wa nafasi ya makamishna wa IEBC yaingia siku ya pili.
I think the mandate of the commissioner to deliver free and fair election is a holistic process.
Idadi ya waliofariki kutokana na ugonjwa wa kala-azar kaunti ya Wajir yaongezeka na kufikia 25.
Over the past 3 months, the disease has claimed lives of 25 individuals, with more than 600 people reported to be infected. The outbreak has spread across 4 sub-counties in Wajir and Marsabit counties.
Spika Moses Wetangula awaagiza wasimamizi wa kaunti kusitisha msasa wa vitambulisho kwa wenyeji.
Sasa, although the president announced in Mandera kwamba there's no vetting, that order affects all of us. Hata hapa Bungoma, Busia, Trans Nzoia mpaka Turkana, no vetting.
Na kaunti ya Tharaka Nithi yaanzisha utafiti kubaini umri wa kuwapeleka watoto wachanga shuleni.
Through this initiative, enrolling children aged 3 in pre-primary school is not only giving children a strong educational foundation.
Mie ni Sebastian Maria, pembeni ninaye Priscilla Mwangi anayenisaidia kupeperusha taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Longa nami nambari 0782705705. Nitumie ujumbe mfupi nami nitakuwa na usoma. Kumbuka kwamba unapokea taarifa hizi moja kwa moja kwenye mitandao yetu ya kijamii pale Facebook na pale TikTok tayari tunakupakulia. Karibu tuandamane hadi tamati. Naanza na taarifa ya jopo la uteuzi wa makamishna wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Imeendelea kwa siku ya pili na zoezi la kuwasaili wawaniaji wanaopania kujaza nafasi sita za makamishna wa tume hiyo. Wa kwanza kufika mbele ya jopo hilo alikuwa Ahmed Sheikh Takoi kutoka kaunti ya Mandera. Wengine waliohojiwa ni Alamitu Guyo Jatan na Albert Nguma. Tume hiyo inalenga kuwapiga msasa wa wawaniaji watano leo hii.
In my understanding on the commissioner's duty on delivering free and fair election. I'm trying to paraphrase, madam, my apology. This I think the mandate of the commissioner to deliver free and fair election is a holistic process. And it starts from the first step of it is the voters' registration. Second one is delimitations of the boundaries. In order to... The third aspect is probably the continuous process of updating that particular registrations. Now, the fourth one, probably, which is I believe, is to carry out free and fair election from the registrations, having the delineations of the electoral boundaries, then going into the establishment of relevant laws that will support the process.
My question was very specific, sir.
Yeah.
Is it the mandate or the duty of the IEBC to make laws?
The IEBC makes contribute to that law because they come up with a proposal. Of course, they could come up with a proposal, and the proposal is they engage in the parliamentary judiciary committee, and that proposal is taken through the normal routine, and I believe that is they give an input to the legislatives, the parliamentary legislative aspect of it.
Mtazamaji, sasa tuangalie taarifa ya kutamausha moyo ambapo idadi ya watu waliofariki kutokana na ugonjwa wa Kala-azar katika kaunti ya Wajir imefikia watu 25 huku takriban watu 600 wakiripotiwa kuambukizwa na ugonjwa huo. Akizungumza katika kaunti ya Wajir wakati wa uzinduzi wa maabara za kupambana na ugonjwa huo, katibu wa afya Mary Muthoni amebaini kuwa serikali inajitahidi kupambana na ugonjwa huo ili kuzuia kusambaa katika kaunti jirani. James Mwangi ana mengi zaidi.
Huku serikali ikiendeleza juhudi za kupambana na ugonjwa wa Kala-azar unaoendelea kuathiri wakazi wa kaskazini mashariki mwa Kenya, idadi ya maambukizi ya ugonjwa huo imeendelea kuongezeka kwa kasi. Kufikia sasa watu 600 wakiripotiwa kuambukizwa, huku idadi ya maafa ikifikia watu 25.
Over the past 3 months, the disease has claimed lives of 25 individuals, with more than 600 people reported to be infected. The outbreak has spread across 4 sub-counties in Wajir and Marsabit counties.
Akizungumza katika kaunti ya Wajir wakati wa uzinduzi wa maabara za kupambana na ugonjwa huo, Katibu wa Afya Mary Muthoni amedokeza kuwa serikali imetenga fedha zitakazosaidia kupambana na ugonjwa huo, akiongeza kuwa maabara hayo yatasaidia pakubwa katika kutoa huduma za afya kwa wagonjwa mashinani, kwa kuwa wengi wanafikishwa katika vituo vya afya wakati wameathirika zaidi.
The National Treasury equally has released some funding that is going to assist us to add the commodities that are going to these counties. We have 3 mobile laboratories that we are flagging off today, and this will provide outreach services in 3 most affected sub-counties in order to support active cases finding.
Katibu Muthoni amesisitiza umuhimu wa kupambana na ugonjwa huo ili kuzuia usisambae katika kaunti jirani kama vile maeneo ya Bonde la Ufa.
We have come together with development partners who have been able to assist us with drugs and other commodities. The Leishmania parasite causes the Kala-azar, and if left untreated, it is very fatal in over 95% of the cases. The symptoms of Kala-azar include weight loss, prolonged fever, diarrhea.
Takriban watu 106 wanaendelea kupokea huduma za matibabu katika vituo mbalimbali vya afya katika kaunti ya Wajir, wengi wao wakitibiwa katika hospitali ya Level 4. Ugonjwa huu ukiripotiwa kuathiri watoto kwa kiasi kikubwa.
As of now, 106 patients have been hospitalized in Wajir County, overwhelming local health services, and health officials are facing challenges in managing the situation, which began in September and last year, prompting the county requesting for support from the national government. Medical personnel have confirmed 617 cases so far. Majority of cases are children of age group between 5 years and 14 years.
James Mwangi, Undugu TV.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ameikosoa serikali ya Kenya kutokana na operesheni ya kiusalama inayoendelezwa nchini Haiti, akibaini kuwa ni jukumu la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhakikisha usalama wa mataifa na Kenya haipaswi kuendeleza operesheni hiyo. Akizungumza katika kaunti ya Machakos, Kalonzo amedokeza kuwa baada ya taifa la Marekani kujiondoa katika operesheni hiyo, maafisa wa polisi wa Kenya wamewachwa katika hali ya hatari. Kalonzo akisikitishwa na vifo vya maafisa wawili waliouawa nchini Haiti wakiendeleza operesheni hiyo.
Last Wednesday, I was in Kajiado East, very close to your border, Kajiado Machakos border. We were burying our first fallen Soldier in a faraway country of Haiti. Today, Thursday, a week after, we have received reports that another Kenyan police officer has been killed in Haiti. This is death. We are here talking about death, and our young men are dying 10,000 kilometers away, not in accordance with the resolution of the United Nations Security Council, whose responsibility it is to ensure international peace and security, but a bilateral arrangement between Kenya and the United States of America. Since President Biden handed over to President Trump, United States of America have withdrawn the support to this Kenyan mission, therefore leaving our soldiers exposed, not soldiers, policemen, because these are policemen, exposed.
Devolution is dying in Kenya. No country on earth has ever developed without going decentralization, without going devolution away. What you started with President Kibaki. Today it is dying. Counties the other day zimetolewa 328 million billion Kenya shillings. Ikatolewa ikaenda. Saa hii unasikia seneta wetu anatutangazia wamepunguza zaidi. Wakipunguza ile fedha imebaki ni ya kulipa wafanyikazi.
Na msemaji wa serikali Isaac Mwaura amedokeza kuwa wataendelea kushirikiana na familia iliyopoteza mpendwa wao nchini Haiti na ile ambayo jamaa wao hajapatikana katika taifa hilo. Mwaura akibaini kuwa katika kila operesheni maafa hutokea na sio polisi wengi wa Kenya waliofariki katika operesheni hiyo.
Ni vizuri kusema kwamba katika operesheni yoyote kutakuwa na maafa, kutakuwa na maafa. Na sisi kama serikali tunapoangalia yale maafa ambayo yametendeka, sio kama vile yalivyotarajiwa. Kwa hivyo tunadhibiti, sio polisi wetu wengi sana ambao wameaga, na wale ambao wameaga tena, kumradhi, tunasema kwamba pole, kwa sababu sio ati jambo ambalo linaweza kufurahia hata kidogo. Kwa hivyo tunadhibitisha, na wale ambao wameathiriwa, zile familia tunazishughulikia na wanahudumiwa ipasavyo, na watashughulikiwa ipasavyo, na watagharimiwa ipasavyo, na hilo ni jambo ambalo tutakuwa tukielezea vile ambavyo tunavyosonga mbele. Nikuja katika swala la kule Bonde la Ufa upande wa kaskazini, ndiposa tulipomwona Mheshimiwa Murkomen aliondokea kule jana, na tunataka kuwaomba viongozi wa kisiasa waweze kuungana na serikali ili kuweza kupata suluhu la kudumu. Jambo la muhimu ni kwamba tumeweza kuona kwamba mara nyingi wakati kumekuwa na vita vile ni kwa sababu hakujakuwa na maendeleo katika yale maeneo, lakini tutakwambia kwamba tangia jeshi letu liweze kuingia mle na pia askari wetu, tukajenga madarasa, tukajenga mashule, tukaweza kutengeneza mabwawa ya maji, tumeanza kuona upungufu mkubwa kwa hali ya juu ya vile ambavyo tunakosa usalama katika maeneo yale. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunaenda kulishughulikia kwa sababu tunahakikisha kwamba hata kupitia ugatuzi Wakenya wameweza kupata faida, Wakenya wameweza kupata amani, na ndiposa tuweze kuwa na uwekezaji wa hali ya juu.
Na magavana sasa wanashinikiza shilingi bilioni 536 zitengewe serikali za kaunti mwaka huu wa kifedha. Haya ni kulingana na mwenyekiti wa kamati ya bajeti katika baraza la magavana Fernandes Barasa alipofika mbele ya kamati ya bunge kuhusu bajeti. Haya yanajiri huku gavana Machakos Wavinya Ndeti akikosoa serikali kwa kuchukua muda mrefu kusambaza fedha za kaunti, hali ambayo anasema inalemaza shughuli katika kaunti zote 47 nchini.
Huku vuta ni kuvute kati ya serikali ya kitaifa na zile za kaunti kuhusu ugavi wa mapato ya kitaifa ukizidi kushuhudiwa, magavana sasa wanashinikiza kutengewa shilingi bilioni 536 mwaka huu wa kifedha. Hayo ni kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya bajeti na mipango katika baraza la magavana ambaye pia ndiye gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa alipofika mbele ya kamati ya bunge kuhusu bajeti.
Functions which are gazetted. And national government Also has specific functions. Now, when we see functions that are actually devolved and we have specific budget items, which definitely has an impact on whatever goes to counties. Proper budget consideration is why can't we have, like for example, the 29.7 billion.
Haya yanajiri siku moja tu baada ya waziri wa hazina ya kitaifa John Mbadi kuweka wazi kuwa kaunti zitapokea shilingi bilioni 417, usemi ambao umepingwa na gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti. Akizungumza wakati wa hafla ya kuzindua rasimu inayobaini thamani ya mali inayomilikiwa na serikali ya kaunti ya Machakos, Gavana Ndeti amebaini kuwa serikali ya kitaifa inachelewesha mgao wa serikali za kaunti hadi kufikia muda wa miezi mitatu, hali ambayo inalemaza shughuli za kaunti.
It has not been easy. We stay sometimes for 3 months without getting money. And trust me, I have to go and beg KCB, please pay my people. And when pesa zikija, tutafanya nini? Tutawalipa.
Gavana Wavinya akidokeza kuwa kutokana na hili, serikali za kaunti zinalazimika kukopa pesa ili kuendeleza shughuli zake na kutafuta mbinu za kujitafutia hazina kama ukusanyaji ushuru.
We do not have to wait for national government to give us money. We have the potential. Si tujitegemee. Tutajifunza kujitegemea. Eh? Hata
Katika hafla hiyo, siasa za kaunti zilishika kasi, naibu gavana Francis Mwangangi akionya wanaozidi kupinga serikali ya Machakos na kusema hizo ni kelele na hazitawazuia kuhudumia wananchi.
People of this county, don't be lied to anybody. Huyu governor values the workers, the county employees of this county. Get my assurance, the governor values what you are doing. And we have a saying in this region that hapa huwezi kosa a rotten. In any group, huwezi kosa one rotten thing. Si ndio?
Kwa upande wake, waziri wa ardhi Nathaniel Nganga akisema amekusanya maoni ya wananchi na watayajumuisha katika rasimu hii ili usemi wao usikike.
Adhered to every legal provision as has been explained here. We have done public participation for this document. We had it the last 2 days ago. We got comments from the public. We are going to incorporate those comments in the document as we forward it to the County Assembly so that it is compliant with the opinion of the public.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanipa fursa kuchukua pumziko fupi. Usiende mbali, nitarudi na mengi zaidi.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale Utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha 30% na 70% tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Na mtazamaji, nimerejea tena baada ya pumziko fupi. Karibu tuandamane hadi tamati. Mbunge wa Dagoretti Kaskazini Beatrice Elachi amemwomboleza mwanawe Elvis Murakana kama kijana aliyekuwa mnyamavu na mpenda soka, akifichua kuwa alifariki baada ya kuhusika katika ajali ya barabara, huku akiwashauri vijana kuwa waangalifu wanapokuwa barabarani. Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna akimwomboleza Elvis amewataka Wakenya kutokuwa wanahusisha siasa na mambo ya kifamilia. Haya yanajia baada ya baadhi ya Wakenya kumkejeli Elachi kutokana na matamshi yake ya awali.
And to say that Elvis, yes, God gave me Elvis at a very tender time. And he was among those young children that I really cherished. And he grew, he never went to hospital, never sick. So his hospital was this. But more importantly, he was a very introvert guy, but he loved football. Let us pray for this generation. It's a very, very tough generation that needs a lot of prayers, I'm telling you. It's not just me. I know there are many parents who are going through a lot in different homes, and we pray for them today. I pray for them today that God will grant them favor. And for those who are really friends of Elvis, I pray that also.
We can make mistakes. We are not perfect people. Sisi sio wakamilifu, lakini ningeomba tu wakati ambapo mnatukosoa msisahau utu wenu. Sisi sote ni binadamu, na haya mambo ambayo yanatokea leo yatapata rafiki yako, kesho yapate adui wako, kesho yakupate wewe mwenyewe. Kwa hivyo inatuvunja moyo wakati mwingine, haswa mnapovuruta familia zetu kwa mambo ya kisiasa, wakati ambapo mnatukosoa. Unaona, wakati huo wote ambao we are just like you. We make mistakes, but in your criticism of us as a leadership, as a political class, please don't forget your humanity.
Be assured that we remain with you.
Na Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula amewataka wasimamizi katika kaunti ya Bungoma kusitisha zoezi la kuwapiga msasa wenyeji kabla ya kuwapa vitambulisho. Wetangula akiwataka viongozi kutoka maeneo hayo kuwasaidia wakazi kupata vitambulisho bila kuwepo mchakato mrefu, kwani rais alisitisha msasa huo. Aidha, amewataka wakazi kuwa wenye subra kuhusu kuanzishwa kwa miradi ambayo rais alitengea pesa, akisema chini ya majuma matatu miradi hiyo itaanza.
Unajua sisi ni kaunti ya mpakani. Nimeona juzi gavana moja kutoka Trans Nzoia anapinga mambo ya lifting vetting ya vipande, na imefanyika kuonekana kama vetting ya kuchukua vipande ni ya Wasomali kuno Northern Kenya. Hapana, Bungoma, Busia, Trans Nzoia, Pokot, Turkana, all frontier counties were affected by vetting to get an ID. Na nyinyi machifu mnajua we have many people 60 year olds hawana vipande, ama si kweli? Ukienda kuchukua kipande unaulizwa maswali mpaka unachoka, unaondoka. Enda leta title deed ya babako, sijui kuka yako alikuwa nani, Sijui nini nini, maswali ya kijingajinga mpaka mtu anachoka anaenda. Sasa although the president announced in Mandera kwamba there's no vetting, that order affects all of us. Hata hapa Bungoma, Busia, Trans Nzoia mpaka Turkana, no vetting for people to get IDs. Sasa wewe ni kwenda kujiandikisha na kupata kipande. President Ruto ameingia, tumekuja Nzoia, wengine mlikuweko. Akaleta pesa wakalipa wakulima wote up to date. Ama sivyo kawa wewe ndio unawakilisha. Up to date tukalipa wafanyikazi. Kutoka the time we paid mpaka leo hakuna mkulima amelipwa. Sasa madeni ndiyo hiyo imepanda. Na mimi nimetuma hao wabunge wetu wote huwa wanafuatilia hii maneno kwamba yule anakuja Nzoia kwanza lazima anaweka factory mpya, brand new mill.
Na kwingineko ni kwamba Tume ya Kitaifa ya Ardhi imesema kuna haja ya kufanya utafiti ili kubaini matumizi ya ardhi, umiliki pamoja na kutatua mizozo ya wakazi katika kaunti ya Kilifi. Akiongea na wanahabari mjini Malindi, naibu mwenyekiti wa tume hiyo ya ardhi Gertrude Nguku amebaini kuwa utafiti huo utasaidia kuleta upatanisho wakati wa kubuni sheria za kitaifa na za kaunti kuhusu jinsi ardhi inavyotumika na kumilikiwa.
Kufuatia kuwepo kwa utata katika mchakato wa kutaifisha ardhi kwa matumizi ya kitaifa, sasa Tume ya Ardhi inapania kufanya utafiti wa kina kuhusu matumizi ya ardhi na umiliki wake katika kaunti ya Kilifi ili kutatua mizozo ya miongo kadhaa kuhusu ardhi eneo hilo.
So one of the things we have realized is that there is need to do research on the use of land in Kilifi around that issue, so that these processes can be properly reconciled and integrated, and that reconciliation can be integrated into the county policies and also national policies about how land is used, how land is owned, and how land is managed.
You realize ya kwamba these lands ziko na wenyewe, na at the same time wakati unataka kufanya namna upate those documents, kuna ugumu sana pwani, na kuhusu mambo ya title deed na mambo kama hayo. Aya, na watu wengi tunaumia, tunakosa haki zetu because of lacking kupata hizi documentation kama title deeds and vitu kama hivyo. I am asking upon our leaders waweze kusaidia watu wetu ili tukaweze kupata hizi title deeds.
Akizungumza wakati wa zoezi la siku tatu la ukaguzi wa umiliki wa ardhi eneo la Malindi, naibu mwenyekiti wa Tume ya Ardhi Gertrude Nguku ameelezea baadhi ya changamoto zinazotokana na sera zisizo thabiti ambazo zimekuwa zikitekelezwa tangu uhuru wa taifa la Kenya mwaka wa 1963.
We have been doing cases here in Kilifi County for several years now, since we took office. And one of the things we have realized is that we have different public land processes, which were started by different administrations over the years since we took independence in 1963 up to today. Now, the National Land Commission has the mandate to do research, and that is something I'm going to take up with as we move forward with our chairman and also with the national government and also with the county government of Kilifi.
Aidha, amebaini kuwa serikali ya kaunti ya Kilifi itakuwa na jukumu kuu katika juhudi za kushirikisha umma ili wakazi watoe habari muhimu kuhusu athari za sera za ardhi za kihistoria.
The people will have to be involved in collecting data about how they have been affected because of these conflicting different land acquisition, management and holding processes, and ensuring that there is public participation about collecting this data. And the National Land Commission has that mandate to do that research and advise the appropriate authorities on the way forward to address any existing gaps which have not been addressed, so that this squatter problem in Kilifi can stop.
Na tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba kaunti ya Tharaka Nithi kwa ushirikiano na vyuo vikuu kadhaa vya hapa nchini na ughaibuni Vikiongozwa na Chuo Kikuu cha Kenyatta vinaendeleza utafiti wa kubaini ufaafu wa kuwapeleka shuleni watoto wa umri wa miaka 3, ikiwa ni njia moja ya kutoa nafasi nzuri kwa wazazi, haswa akina mama, kujihusisha na shughuli za kibiashara. Katika makala ya elimu na Undugu wiki hii tunaangazia utafiti huo.
Je, baada ya mtoto kufikisha miaka 3 anaweza jiunga na shule na kuanza masomo? Serikali ya kaunti ya Tharaka Nithi kwa ushirikiano na vyuo vikuu tofauti ikiwemo Chuo Kikuu cha Kenyatta na Yale Marekani ilianza utafiti wa kubaini iwapo watoto wa miaka 3 wana uwezo wa kujiunga na shule na kuanza masomo. Ni utafiti uliohusisha shule 60 katika kaunti hiyo na kufadhiliwa na vyuo tofauti.
We are happy that things are happening in 60 schools in Tharaka Nithi out of the 454. That tells you that we have a big job ahead of us.
This program we are implementing in collaboration with our esteemed partners.
Kwa mujibu wa utafiti huo ambao bado unaendelea, imebainika kuwa mtoto wa miaka 3 ana uwezo wa kujiunga na shule, kwani tayari amepata maadili ya kiakili ambayo yanawasaidia kujiunga na shule.
That it is possible to have a 3-year-old child grasp educational concepts and retain them. We have seen that one practically in our schools, because when these children came to our schools, we were the first to receive them. All these others are just getting information from us.
Kulingana na gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki, mradi huu utasaidia watoto haswa katika mfumo wa elimu CBC, kwani mtoto amejiunga na shule akiwa mchanga, hivyo anapata mafunzo mengi na bora ya kumsaidia. Usemi ambao umeungwa mkono na kaibu naibu chansela wa Chuo Kikuu cha Kenyatta, Profesa Thoruwa.
We have reinvented how CBC can be implanted as an introduction to schools. Because when a 3-year-old starts CBC early enough, by the time they get to the university, there will be architects and those other courses that you'll have picked on the way.
Through this initiative, enrolling children aged 3 in pre-primary school is not only giving children a strong educational foundation.
Utafiti huu pia umetoa fursa na mafunzo kwa walimu kuhusu jinsi ya kuhusiana na watoto wale wakati wanapokuwa shuleni.
Now we are taking care of those children in school. They are able even to go and feed themselves, which is something I've learned, those young boys and girls.
Wizara ya Elimu ikidokeza kuwa utafiti huu umegusia masuala yote yanayohitajika na wizara hii.
So we are concerned with three things which I see you are addressing in this study. And that is, to what extent are our household able to prepare children to learn? At what level? At what is the readiness of these children as they start pre-primary 1 or they start grade 1?
Mradi huu pia ulilenga kuwawezesha kina mama ili waweze kuingia katika ulimwengu wa biashara na kujitafutia riziki. Hii ni baada ya kuwalea wanao na kuwapeleka shuleni wakiwa wa umri wa miaka 3.
Through this project, the teachers have been able to stay with the children at school, leaving their parents to engage themselves in more productive economic activities.
Mary Kyalo, makala ya elimu na Undugu.
Na taarifa nyingine ni kwamba makachero wa tume ya kukabiliana na ufisadi nchini EACC wamewakamata maafisa watano wa trafiki wakipokea hongo kutoka kwa madereva na waendeshaji pikipiki eneo la Ekero kwenye barabara kuu ya Kakamega kuelekea Bungoma. Operesheni hiyo iliendelezwa kufuatia lalama kutoka kwa wanaotumia barabara hiyo na wakazi wa eneo hilo kuwa maafisa hao wamekuwa wakiwaitisha pesa bila kukagua magari yao. Sasa maafisa hao wamefikishwa katika afisi za EACC tawi la magharibi mwa Kenya mjini Bungoma.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inayotoka hewani inanipa fursa ya kukomea hapo. Asante kwa kutazama runinga ya Undugu. Nimekuwa wako Sebastian Maria, naye pembezoni nimekuwa naye Priscilla Mwangi. Japo niseme asante kwa wote waliofanikisha taarifa hizi, na watakieni usiku mwema. Kwa heri.